Tano sita tunafanyaje? Tunamzika, ndio yuko darasani kalala hivi, lakini yuko darasani. Ukimuuliza hadhira, anakuambia naam, kashamsi, lakini kalala kashamsi kashamsi, shekhe, dhahir dhahir. Hapana, mi nataka watoto wale pale, naona umri ule, kwa sababu ile ndio taifa la baadaye. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha hayo katika tukio la Taif. Alipewa fursa awamalize wale maadui, alisemaje? Hawa wazee hawa washakufa hawa, hawa semaje? Waache wazae zae kidogo, watoto wao ndio nawataka mimi. Mkiwaua hawa watoto wao nitafanyaje? Nitawakosa. Wamebaki wale watoto leo wamesimama kina Sheikh Muhammad Idi, sasa nao wamekufa, tunafanyaje? Hii ndio message yangu ya leo. Sikutaka kusema kama msiba, lakini message yangu hii ya leo, kila anaondoka hapa, maadamu anataka katika familia yake apatikane injinia akiwa na digrii moja au mbili au tatu, ahakikishe katika familia anaye mtu anajua japo safina. Mnaeleweka vizuri? Tuna haja ya kuwa na ma accountants, wahasibu wa familia. Basi hakikisheni mnao vile vile ma accountant wa mirathi. Inaeleweka vizuri? Mnataka kuwa na mainjinia wa kutengeneza majengo yenu na barabara zenu, hakikisheni katika familia zenu mnao mainjinia wa nyoyo zenu, wa kujenga nyoyo zenu. Hiyo ndio muono wa Kiislamu. Huyu katika familia yetu, huyu nani bin nani bin mimi, huyu ndio daktari wetu wa miili, lakini huyu hapa ndio daktari wetu wa ibada zetu. Lazima apatikane mtu huyo katika nyumba. Shekhe anajua angalau Muqaddimatul Hadharamia. Tena vitabu hivi hivi vinavyopigwa vita hivi hivi, Risalatul Jamia, Muqaddimatul Hadharamia, Safinatun Naja, Durarul Bahia, Umdatu Salik, hivi hivi ndio vitabu vyetu vinavyobakisha sisi kuweza kuoana, kuzikana na kufanya kila kitu. Vitabu hivi hivi wanapiga vita bure tu. Hakikisha hapa abaki mtu hapa anasomesha kuanzia Safina, inajulikana vizuri. Babu Majaa aisomeshe hapa ijulikane vizuri. Muqaddimatul Hadharamia isomwe vizuri hapa. Ghaya wa Takribi na shuruhi zake zisomeshwe vizuri hapa, kwa sababu hizo ndio zinabakisha jamii zetu. Watu wataoana kisawasawa, wataishi kisawasawa, na watazikana kisawasawa, na watakwenda kufunga Ramadhani kisawasawa.